Ndio najua wewe hukujua, lakini si ulikuwa tu. Lakini mimi nasikia tu panya ikisikia, yani kuna viwango umefika ambapo joto iko hapo ama moto iko hapo, panya haiwezi kujificha. Hata ikijaribu kukaa inaona hapa ni moto. Maana sasa joto imeshika mwili, sasa panya inachomwa, lazima itoke. Nakwambia panya ilinisumbua, uimbaji uliisha tu namna hii, mimi nikatoka. Hata sikuenda mbali, nifika tu hapo kwa mlango kutoa koti, kumbe panya ilikuwa inangoja tu nitoe koti. Ikirukia ikaenda kwa hii mahindi. Nikapata kuelewa wakati nimevaa hii koti. Hii ni mzuri, hii ni panya kuna hapa. Sasa ukisikia Yesu anaongea kuhusu mambo ya mkate, anasema mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Sio kama baba zenu walivyokula mana wakakufa. Maana babu zenu walikula mana, lakini baada ya kula mana bado walikufa. Lakini anasema mimi na nimeshuka kutoka mbinguni, ya kwamba mtu anaponikula hatakufa. Inamaanisha kwamba watu walikula mana, kuna kitu waliingiza, lakini cha kilikuwa ndani mwao hakingeweza kuwafanya waendelee kuishi. Yesu anasema kwamba unaponikula mimi, mtu akinikula mimi hatakufa. Nakwambia kuna mkate ambaye ni Yesu, anapoingia ndani ya maisha ya mtu, hata kama kifo kilikuwa kimeingia, huo mkate unatosha kuondoa kifo. Kuna mkate ambao unapoingia ndani ya maisha yako, kuna watu ambao walikula mambo ambayo ni ya kifo. Kuna watu walipewa message ya mauti, kuna watu waliambiwa maneno ya kuwamaliza. Lakini Yesu anasema kwamba unapokula mimi ambaye nimeshuka kutoka mbinguni, hautakufa. Haleluya. Lakini nakwambia kuna watu ambao walikuwa wamekula mkate ambao ulikuwa ni mana. Kwa hivyo ukaangalia Yesu wanafananisha na ule mkate. Lakini Yesu anasema kwamba anayekuja kwangu atashiba. Nimesikia ukiongea mambo ya kushiba. Baada ya kushiba unahitaji kiu ishe. Maana baada ya mtu kukula hapo ni kiu huwa inakuja. Kuna watu wamekuja kwa Mungu wakakula, wakabarikiwa, wakasahau kwamba kuna kiu inakuja. Wakati wamekuja kanisani wamebarikiwa, wakatoka kanisani wakasahau kuna kiu baada ya kukula. Lakini Yesu anasema kwamba baada ya kunikula pia amini na hutakuwa na kiu. Kuna kitu ambayo inafaa uamini. Sasa imani inamaanisha kwamba unaamini nini ambayo itakamaliza kiu katika kiu yako. Yaani kuna watu wamekula lakini hawana maji ambayo itamaliza kiu. Lakini unapokula, unapobarikiwa, unapokuwa mzima na umeamini ya kwamba Yesu ni uzima, na kuambia hakuna kiu kwako. Hata kama watu wanaangamia, hata kama watu wanakufa, na kuambia unabaki umesimama, unasema sina kiu, mimi ninaishi. Hata kama watu wanakufa, mimi sina kiu, najua niko na Baba. Hata kama watu wanaanguka, mimi ninaishi, niko na yule ambaye ananipa uzima. Glory, glory. Nakwambia kuna watu wako na kiu, lakini wale ambao wameamini kwa Yesu, nakwambia kiu, unapoamini kwa Yesu hautasikia kiu, maana Yesu mwenyewe anasema mimi ni damu ambayo ni ya uzima. Haleluya. Yesu anaposema kwamba mimi ni mkate halisi, amesema kwamba jua kuna mkate mwingine ambao sio halisi, na kuna vile ambavyo mkate wa Yesu unamegwa na kuna vile mikate mingine inamegwa. Kuna watu kule nje wako na mikate, lakini nakwambia Yesu pia akakuja akasema mimi ni mkate. Maana alijua kuna watu wamehubiriwa kule nje, hata Mafarisayo walikuwa ni wahubiri, kuna makuhani pale walikuwa wanahubiri, lakini Yesu akianza kuhubiri wanafananisha Yesu na makuhani, kwambia kuna ujumbe hapa sio ujumbe wa Katoliki, kuna ujumbe hapa sio ujumbe wa SDA, kuna ujumbe hapa sio ujumbe wa Pefa. Hata kama kuna ujumbe kule nje, kwambia kuna ujumbe hapa uzima, ujumbe ambao mtu anaposikia, kwambia hata kama umelala kwa kitanda, unaposikia hii ujumbe, ujumbe umetosha kukuamsha. Kuna wale ambao walikuwa ni wagonjwa, wanaposikia Yesu yuko pale, wanaposikia tu sauti ya Yesu wanapona. Kama Biblia inasema kwamba hata vitambaa na mitume vilikuwa vinaponya wagonjwa. Nakwambia kuna vile watu walikuwa wanaelewa kwamba huu mkate sio tu mkate tu. Yaani wale ambao wamekubali kula huu mkate, Yesu akasema ya kwamba anaye nikula mimi nitaishi ndani mwake. Yaani unapokula huu mkate ambao ni Yesu, Yesu anaishi ndani mwako na wewe unaishi ndani mwa Yesu. Kwa hivyo huyu mtu mwenye amekula mkate ambaye ni Yesu, unapomwangalia unaona Yesu. Maana yeye amekula Yesu. Unapoangalia Yesu unaona yeye. Unapoangalia yeye unaona Yesu. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye tayari amebadilika, sio yule ambaye watu wanajua. Hivyo ndio kwa sababu Yesu alipoanza kuongea mambo ya mbingu, lugha Dunia hawezi elewa. Kuna watu kwa hii dunia ambao hawataongea lugha ya kidunia. Kuna watu kwa hii dunia ambao wamebadilika, ambao wataongea lugha ya mbingu. Lugha ya mbingu ni kwamba hata kama amekuambia kwamba pressure inaua, nakwambia pressure haiwezi kukuua, maana kuna Mungu ambaye anaponya. Hata kama amekuambia kansa inamaliza watu, haiwezi kukumaliza. Lugha ya kimbingu inasema kila ambacho wanadamu ameshindwa, kwa yote yake kwa Yesu yote inawezekana. Nakwambia inawezekana. Yale ambayo imeonekana kuwa ni ngumu, nakwambia kwa Yesu inawezekana. Unapokula huu mkate, hata kama kuna magonjwa ndani mwako, magonjwa yanaanza kuisha. Unapokula huu mkate, hata kama kuna uvimbe, uvimbe unaanza kuisha. Unapokula huu mkate, hata kama amekupimia siku, nakwambia unaendelea kuishi, unaendelea kusonga. Yule ambaye amepimiwa, nakwambia kwamba utakufa, nakwambia kuna mkate unapokula unaendelea kuishi. Haleluya. Yesu aliangalia akaona kuna watu wamekula, akaona kuna watu wamekunywa, lakini Yesu akakuja tofauti. Tukasema kuamini ndio kazi. Kuamini ndio kazi. Hata kama walitaka kufanya kazi ya Mungu, Yesu akawaambia kazi ya Mungu ni kuamini. Maana ikifika mahali pa kuamini watu wanaanza kuchaji. Ikifika mahali pa kuamini watu wanaanza kuangalia maisha yako. Ikifika mahali pa kuamini watu wanaanza kuangalia vile unakula kwako. Nakwambia kuamini ni kazi. Nimeongea na mtumishi mmoja jana akaniambia kuna watu wamekuwa na shida kumwamini kwa sababu amekuwa na shida na ndoa yake. Wakiona shida ya ndoa wanaanza kuamini ni kazi. Kuambia kuamini ni kazi. Maana kuna mambo ya kufanya uache kuamini. Kuna mambo unaweza ona ya kufanya uache kuamini. Lakini kuamini ni kazi. Kwamba kuna kazi ya Mungu nataka kufanya ni kuamini. Kuamini yule ambaye Mungu amemtuma. Kuamini yule ambaye amewekwa mbele yako. Kuna kazi watu wameshindwa kazi. Wasema kuna watu wamekuja kanisani, lakini walipofika kanisani wakaangalia, wakashangaa tutaamini nini? Yesu akamwambia kazi ya Mungu ni kuamini. Kwa hivyo waliambia Yesu wanataka kazi ya Mungu. Kila alipowaambia kwamba mimi ni mkate nimeshuka kutoka mbinguni, walisema tunajua baba yako. Tunajua baba yako. Pia wakati huu nakwambia kuna watu ambao ikifika masuala ya kuamini wanajua penye unafanya kazi. Wanajua vile jana ulikopa gorogoro. Kuna watu wanajua kwa sababu masuala ya kuamini ni kazi. Hii ukasema kwamba tumekuja hapa kwamba hata kama kuamini ni kazi, kuna watu wamefanya kazi hata kama ni ngumu. Kuna watu wamefanya kazi ya mjengo hawajachoka, wamefanya mpaka leo hii bado wanaendelea na hiyo kazi, maana hata kama ni ngumu wao wanaifanya. Kuambia kama kuna kazi unaamini kufanya, fanya kazi ya kuamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoamini kuna kiu hautakuwa nayo. Kuna watu wako na kiu, dunia iko na kiu, ulimwengu umejaa na kiu, lakini wana ambao wanaamini hawatakuwa na kiu. Watu wakiangalia wakifikiria kwamba ndio imeisha, wewe unasema kwamba haijaisha, ndio imeanza. Watu wakiangalia mwaka wanaona kama mambo sio mzuri, wewe mwenye umeamini unaona mambo iko sawa. Haleluya. Leo asubuhi nikasikia hadithi moja kwamba kuna kijana ambaye aliamua kwamba kuna mkutano ulikuwa, na ilikuwa ni wakati wa kiangazi. Wakati mkutano ulikuwa, kijana akaamua kwamba kwa hii mkutano mimi nitaenda mahali pale na mavuli, maana najua kwamba mvua itanyesha, hata kama ni kiangazi mvua itanyesha. Walipomuona na mavuli, walimuuliza umekuja na mavuli ya nini? Akamwambia mvua itanyesha. Wakamwambia kuna mabishop wamefanya hapa mkutano, mvua itanyesha. Kuna magavana wamekuwa na mkutano hapa, mvua itanyesha. Lakini sasa wewe unasema kwamba leo mvua itanyesha. Akasema ninajua, maana alikuwa ni kijana ambaye anajua Mungu. Akasema najua hii baada kisha leo mvua itanyesha. Kijana aliposema walimwambia wewe hata nguo mzuri ndio hauna, unatuambia mambo ya mvua. Akasema kwamba sio mvua kwa sababu ya nguo mzuri, ni mvua kwa sababu naamini Mungu. Wakamwambia na kwetu najua nyinyi ni familia masikini. Akasema hii mvua sio kwa sababu ya umaskini wa kwetu, ni kwa sababu ya Mungu. Wakamwambia tunakujua. Nakwambia kuna mambo Mungu anafanya, sio kwa sababu kwenu ni tajiri, sio kwa sababu kuna pesa, ni kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu. Ni kwa sababu uhusiano wako na Mungu. Ukiwa na uhusiano wa Mungu, kuna mambo Mungu anafanya. Kuwa na uhusiano wa Mungu, kuna vitu utaanza kuona. Nakwambia mkutano ulifanyika. Wakasema kwamba baada ya mkutano kuisha, maombi ilianza. Kabla ya maombi kuisha, mvua ilianza. Nakwambia hakuna mwenye alifanya amen. Watu walianza mbio wasinyeshewe. Kijana akatoa mavuli, akabaki amesimama. Nakwambia kuna mambo utafanya ukiwa na siri na Yesu, kuna mambo utafanya. Kuna siri lazima kuwe nayo yenye watu wengine hawana. Hata kama huna pesa, kuwa na Wewe utaweza. Haleluya. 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 Yale ambao watu wameshindwa, wewe ambao uko na siri na Yesu, hata kama unaonekana kuwa ni mdogo, yule ambao uko ndani mwako ni mkubwa kuliko yule ambao watu wanaona. Nakwambia watu wasione wewe, kuna yule ambao umebeba. Watu wakuone wewe, waone yule ambao umebeba. Uko na yule ambaye ni mkubwa, anayekaa ndani mwako ni mkubwa kuliko yale ambao wanaona. Haleluya. Sema kutoka mbinguni sana, nataka tukaribishe pastor.